Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wapenzi Waislamu na enyi wafuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali kutoka katika chaneli yetu hii ya Faidika TV, kokote pale mlipo duniani, insha Allahu taala niwaaliki katika dakika hizi chache tunazopeana faida mbalimbali zinazotokana na masala mazima ya dini yetu. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa taala anatuambia ndani ya Qur'ani tukufu, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, na wala msizanie ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameghafilika na yale wanayoyatenda madhalim. Innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi al-absar, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawachelewesha hao madhalim ili siku atawakamata katika siku ambayo macho yao yatapigwa shoti na kugeuka makengeza. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji unayenitazama hivi sasa, yaweza kuwa wewe ni mmoja katika watu ambao wana dhiki ya moyo, wana mitihani mbalimbali, aidha umedhulumiwa, aidha unafanyiwa ubaya, unafanyiwa sihiri, unafanyiwa hasadi, unafanyiwa kila aina ya mabalaa katika jamii unayoishi. Walimwengu wanakuwa wamekuandama, hapa kuna watu maalum wanakuwa wamekuandama, hatimaye unakosa amani, unaishi bila amani, usiku unakosa usingizi, maskini unalia usiku kucha. Kwa nini? Kwa watu wabaya na watu waovu wenye maroho mabaya walivyokuandama. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji na mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu, insha Allahu taala leo nataka nikufunze moja katika njia muhimu zaidi na njia mujarrab zilizofanyiwa tajriba, kwa maana zilizofanyiwa majaribio ambazo zinaweza zikamwangamiza adui yako kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, lazima tufahamu ya kuwa hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliwahi kuomba kwa kutaja majina ya wale maadui zake walikuwa wakimfanyia uadui, wakimfanyia ubaya katika sala zake. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam na mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu, usihofu, kwani tuna Allah subhanahu wa ta'ala, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Yeye ndiyo kimbilio letu, atatunusuru na atatuhifadhi, atatukinga na mitihani ya watu wabaya mbalimbali. Ikiwa kama wewe ni mwanga wa haya niliyoyazungumza, unafuatiliwa sana, unafanyiwa ubaya wa waziwazi, unafanyiwa hasadi za waziwazi, unafanyiwa sihiri za waziwazi, unafanyiwa kila aina ya vitimbi vya waziwazi, hatimaye mpaka sasa unakosa dira, wapi uelekee, nini ufanye, kipi kitakachokuweka sawa? Basi ndugu yangu, ungana na mimi nikupe hii njia moja muhimu zaidi na njia bora ambayo inaweza ikakusaidia kumwangamiza, kumteketeza, kummaliza kabisa kabisa adui yako kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hii dua ya kunuti, dua ya kunuti ni katika dua mujarrab sana zinazoweza kumwangamiza adui yako. Hii kunuti tunayosoma, wengi tumezoea kuwa dua ya kunuti tunaisoma katika swala ya asubuhi, dua inayosema Allahumma hadina fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma a'tait waqini sharra ma qadait fa innaka taqdi wala yuqda alayk innahu la yadhillu man walait wala ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait falakal hamdu ala ma qadait astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu yangu, hii ni dua mujarrab sana, ni dua nzito sana. Ni kwa sababu tu dua imezoeleka katika vinywa vya watu, lakini wallahi ni dua yenye siri kubwa sana, ni dua yenye maajabu makubwa sana. Na mimi leo nitakufunza namna gani uitumie dua hii ili iweze kufanya maajabu na ikuonyeshe maajabu yake katika utendaji wa kazi dua hii. Ndugu yangu Muislam, kaa ukifahamu kabisa dua hii ndiyo Mtume alikuwa akiitumia na yeye pia kuangamiza maadui zake. Mtume aliitumia dua hii kupata ushindi, kupata izza, kupata utukufu, na alikuwa akiomba katika sala zake anapozisali, hasa anapotokea majanga makubwa, inapotokea mitihani mikubwa mikubwa, yanapotokea mabalaa makubwa makubwa, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akitumia dua hii. Hivyo basi ndugu yangu Muislam, na wewe ninakusihi dua hii kunuti, vipi utakavyoweza kuitumia dua hii? Ndugu yangu Muislam, yeyote atakayesoma hii dua ya kunuti kama mimi nilivyoisoma kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaisoma dua hii mara 313 katika kikazi kimoja, yani umekaa sehemu moja ukaisoma hii kunuti kwa nia maalum kwamba ya Rab, nasoma maneno, nasoma dua hii yenye majina yako matukufu, nasoma dua hii yenye kuangamiza ubaya, yenye kuondoa shashari, yenye kuondosha uhasidi na kila aina ya matatizo.
Allah, yeyote anayenitizama kwa jicho la ubaya, yeyote anayenitizama kwa jicho la hasad, basi tunakuomba Allah subhanahu wa ta'ala ubaya wake umuangamize yeye mwenyewe, shari yake imrejee yeye mwenyewe, hasadi yake imrejee yeye mwenyewe. Kisha utaisoma kunuti katika kikazi kimoja mara 313. Ndugu yangu, dua hii utakapoisoma kwa manuizi ya kumwangamiza adui yako mara 313, lakini kila utakapofika katika sehemu inayosema wala ya'izzu man adaita, wala ya'izzu man adaita, utapakariri mara 7. Kila unavyosoma ukifika katika sehemu inayosema wala ya'izzu man adaita, utapakariri mara 7. Nikupe tafsiri sasa ya dua hii ili uweze kujua kipi unachokiomba, maanake baadhi yetu hatujui nini tunachokiomba. Na ni vyema zaidi, kabla sijakupa tafsiri ndugu yangu, dua hii ya kunuti ukaifanya majira ya usiku, saa 8 usiku. Amka ndugu yangu wakati huo. Baada ya kuamka, sali za rakaa zako mbili. Ukishasali rakaa zako mbili, toa salam. Baada sasa ya salam, anza kusoma hii dua inayosema Allahumma hadini fi man hadaita, e Mwenyezi Mungu niongoze mimi katika wale ulioongoza, waafini fi man afaita, na unipe afya mimi katika wale ulioapa afya, watawallani fi man tawallaita, na unitawalishe mimi katika wale uliotawalisha, wabarik li fima a'taita, na unipe baraka mimi katika vile ambavyo ulivyonipa, waqini sharra ma qadaita, na unikingie mimi shari ambayo ulioihukumu. Fa innaka taqdi, hakika yako wewe Mwenyezi Mungu ndiye unayehukumu, wala yuqdha alaika, na wala haitolewi hukumu juu yako. Innahu la yadhillu man walaita, kwa hakika hali ilivyo hadhaliliki mtu ambaye uliyemtawalisha, wala yaizu man adaita, wala hashindi mtu ambaye uliyemdhalilisha. Tabarakta rabbana wa taalaita, umetukuka ewe Mola wetu na umetukukia kila kitu. Falaka alhamdu ala ma qadaita, una wewe sifa zote njema juu ya yale ambayo ulio ya hukumu. Kwa hiyo dua hii ndugu yangu Muislamu, utakapofika katika hicho kipande, wala yaizu man adaita, na wala hawezi kushinda mtu uliyemdhalilisha, ndugu yangu, hapo unaparejea mara 7. Wala yaizu man adaita, wala yaizu man adaita, wala yaizu man adaita, wala yaizu man adaita, katika mara 313 utakapoisoma hii dua, ndugu yangu, wallahi ninakuapia kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, utaona namna wabaya wako wanavyomalizika, utaona namna wabaya wako wanavyoangamia, utaona namna unavyoteketeza ubaya. Na hii dua itakusaidia ndugu yangu Muislamu, iwe ni ubaya upo ndani ya mwili wako ama ubaya uko nje ya mwili wako, uwe uhasidi ambao unauona na ule ambao usiouona, kwa idhini yake Allah utaona maajabu. Ni vyema zaidi wakati tunaomba dua hii katia nia ya Rabb, niangamizie uadui wangu, lakini pia na uadui unawakumba familia yangu, labda ni mume wako ama ni mke wako ama ni watoto wako ama ni ndugu yako yoyote yule anayehusika. Insha Allah taala, ndugu yangu Muislam, hii ni mujarrab sana, ni dua mujarabu mno. Amka usiku, sali rakaa mbili, ukishatoa salamu soma hii kunuti mara 313. Kila unapofika innahu la wala yaizu man adaita, unaparejea mara 7 hapo. Ndugu yangu Muislamu, wallahi alazim utakuja kuona maajabu makubwa, namna ambavyo utamaliza uadui, namna ambavyo utamaliza uhasidi, na namna ambavyo utamaliza shida na mitihani na misukosuko. Lakini hii pia inasaidia ndugu zangu, hata wale ambao wanajihisi miili yao ni mizito ina uchawi, hii inaangamiza mpaka uadui wa kishaitani. Kwa wale waliosibiwa na ushaitani, uchawi, wale wenye majini mahaba, ukitumia hii njia insha Allahu taala inaangamiza kila aina ya uadui. Ukijihisi una manuksi, una mamikosi katika mwili, tumia pia njia hii. Ukijihisi unaandamwa zaidi, tumia njia hii ndugu yangu. Hii ni mujarrab, ni mujarrab kabisa biidhnillahi taala. Tunamwomba Allah subhanahu wa taala atupe taufiki na atujalie kila lenye kheri na kila lenye baraka, na atujalie haya tunayotoa kwenu kama sadaka yaweze kuwa na manufaa kwenu nyinyi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.